Rais, leo hii tuko hapa tunashuhudia furaha ya Watanzania, wana Mwanza na mikoa hii yote ya kanda ya Ziwa, lakini naishuhudia zaidi furaha yako wewe binafsi, kwa sababu nakumbuka mwaka 2017 ukiwa na Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, mlipokaa pamoja mnajadili juu ya ujenzi wa miradi muhimu nchini ambayo itakuza uchumi wa nchi, na mkaweka maazimio ya kujenga miradi hiyo, na mimi nikaa pembeni nikiwasikiliza. Mliutaja mradi huu wa daraja, mlitaja ujenzi wa reli SGR, mlitaja ujenzi wa bwawa litakalozalisha umeme mwingi wa kutosha hapa nchini, lakini pia mliongeza ujenzi wa meli Ziwa Victoria na ujenzi wa flyover Ubungo pamoja na pale Tazara. Mheshimiwa Rais, wakati ule mlipozungumza mkaweka mikakati na utekelezaji ukaanza. Kwa bahati mbaya sana, mwaka 2021 rais wetu mpendwa wa hayati Dr. John Pombe Magufuli wa awamu ya tano alipofariki, uliingia madarakani. Mheshimiwa Rais, niliona jitihada zako za kuturatibu na kuanza kujenga miradi yote ambayo ulianza nayo na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na uliniita ukaniambia, tumeacha mzigo huu ni wetu sote pamoja na Watanzania, ni lazima tutekeleze ili miradi hii ikamilike, isimamiwe kikamilifu. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako ni azima yako na mapenzi yako. Kama ambavyo watangulizi waliosema hapa, hatua ya miradi hii ilipofikiwa ilikuwa asilimia za kuanzia. Mheshimiwa Rais, ulifanya jitihada za kutafuta fedha ndani na nje, kote nchini na duniani huko, na ukafanikiwa kupata fedha na kuendelea kuijenga miradi hii. Kwa bahati nzuri sana, Mwenyezi Mungu hamwachi mtu mwenye dhamira njema na mwenye mapenzi mema kwa watu wake. Wewe una mapenzi mema kwa nchi hii, wewe una mapenzi mema kwa Watanzania, na maelekezo yako kwa wasaidizi wako, sisi wasaidizi wako tumeendelea kusimamia maelekezo yako. Leo tunakutana hapa kwenye mradi huu tukiwa tumeshawasha mashine 9 pale bwawa Mwalimu Nyerere, umeme na umeme unawaka nchini. Reli inaendelea kujengwa, lakini leo tumeanza kutumia reli hiyo mpaka Dodoma kwenda na kurudi kwa treni zote ya pole na ya haraka. Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa kazi nzuri hii. Meli yetu MV Mwanza iko pale, imekamilika, tunasubiri tu maamuzi ya wataalamu ili ije isherekewe kama leo hii. Flyover zimeanza kutumika, na ulisisitiza sasa kwamba taka tuhakikishe kwa katika kipindi hiki miradi ya maendeleo ya jamii, ya huduma za jamii, maji, elimu, afya, kilimo, umeme na ujenzi wa barabara, miradi hii itekelezwe. Hawa Watanzania wenzangu hawa walioko hapa ni mashahidi kwamba miradi hiyo ya huduma za jamii imetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Leo hii mpaka vijijini Watanzania wanafurahia miradi ile. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa. Unapofika leo mkoani Mwanza, hapa mpakani na Geita, tumepita pale, umefungua daraja na Watanzania wameanza kupita juu ya daraja jipya. Hongera sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi rais wetu, amefanya kazi kubwa mzuri. Na Watanzania wenzangu, tumeendelea kusema maneno mengi, mama ametenda na nyie mmeona. Jamani, nataka niwaulize, hamjaona mmeona? Hamjaona mmeona? Mmefurahi?
The Bantu, the Bantu.